Una kuma ya maji, kuma iko maji Swaiba. Ndio maana huwezi kaa na mwanamume, hakuna mwanamume ambaye apenda jikuma la maji. Alafu Swaiba kitandani uko gogo, miuno ya TikTok peke yake, chini kifo cha mende. Swaiba ukitomba miguu juu, ndio staili yako naijua, kifo cha mende. Alafu wandingiani? Yaani utaringia mtu ambaye hakujua, lakini kama mimi mwenyewe ushatombwa kwangu, aliyokutomba na wajua, utaringia na nini? Na kipi ambacho utaongea Swaiba? Utaongea nini ambaye mtu akuone ajue kuwa yule nchi mama? Wasiokujua, lakini mimi mwenyewe ambaye nilikukaribisha kwangu na nikakuweka kwangu na wanaume ukatombwa ambaye najua kwangu mwenyewe ndani, hakuna mtu ambaye atanishtua, atashtua hata wasiokujua. Lakini kama mimi unyo sikuogopi Chimami. Chimami sikuogopi. Kama wewe zalilio ukaniuliza mwanaume akinipata mimi Swabrina yuaniacha kwa sababu gani? Sio wote anapeana mkundu moja. Pili, ndugu yangu mchafu. Chupa yenyewe ukianika juani pale ya shangaa. Mtu akipita kinusa yuanguka yuafa na kiwe. Maana Swaiba umchafu. Kichupi chenyewe kili hapo katikati kilikazana kichupi. Kilikazana kichupi. Ukikianika kwenye jua pale, nje akija na kwambia kikinusa tu yuanguka yuafa. Kwa uchafu. Omba omba wewe. Unapenda kuomba. Mabuibui kwa vai yangu. Urongo. Yako wapi sasa mabuibui? Mbona uvai kuonekana? Mbona uvae ile mabuibui kuonekana nao mwanamke kweli kwa kivaa changu? Hauna hata haya. Ukiambiwa basi leo mwenzako Chimami natoka kazi kuchelewa nisaidie kupika umaka. Maana hujui hata kupika Swaiba. Mpaka utafute YouTube ama mpigie mama yako simu akufundishe venye watu wajua kupika. Hujui kupika. Hujui kupika. Mpaka utafute mama yako, naja na kona simu na mama yako. Amba namwambia atie chumvi. Amba namwambia atie sukari. Amba namwambia atie majani. Ulipika mbazi zako kama tendegwa hapa mwezi wa Ramadhani. Mbazi ukizimwaga kwa sinia zifanya paya. Kwenda tupikia tendegwa. Mbazi uzija. Yaani mashallah Mungu alikujalia kila kitu atia manjano. Mbazi manjano, samaki manjano, chapati ukija ziko yellow. Mama we, ile manjano yangu ilikuwa nikuwekea kaza kutoka vyakula kila mahali. Chai iko yellow. Ukija nakwambia ninapikiwa yellow yellow hapa ndani mpaka nashangaa. Mpaka nakwambia Swaiba taka nikipika. Ni siri. Ni siri, anza kujua kupika tumbo yako maana polipo wala kwa bangale. Hapo ndani si kuna chanango wa Kihindi hapo, najua uomba hapo kila siku. Uomba hapo kila siku chakula. Maana kule accommodation ulipikwa kwa sababu ya kuombaomba. Si ulikuwa waomba wewe? Kila kinyumba yuombaomba ndo alipigiwa accommodation. Accommodation yuomba kiomba, yuomba yuomba. Alafu muulize accommodation wa kwanza alimpiga nani? Si alipigwa na sistangu. Alipigwa mpaka shika koo. Aliposhikwa kosa alinipigia simu asubuhi akaniambia sistako nampiga, nikacheka. Maana sistangu huwezi. Mimi mwenyewe najua sistangu huwezi hata nukta, huwezi sistangu. Kwa ulimi basi. Ulipopigana na sistangu kwa toko ukateta na rafiki yako. Tio yake tu alikuwa best yake, si ulichambana naye. Ambaye ndo akuleta kazi ya security. Si ulikosana na tio yake? Si ulikosana na tio yake? Uko sana tio yake. Ambaye ndo alikuleta kampuni ya kwanza. Ulikosana naye tio yake. Wewe uogopi? Mchana wa watu washinda juu juu ukija mpika. Mpaka sasa hivi uongee na tio yake. Accommodation nzima ulikuwa ongea na mtu yoyote. Accommodation nzima ulipopigwa finishing na ule mchana kijaluo ndio ulipelekwa msalani. Si ulipelekwa msalani eh? Swaiba mwenzako niko msalani, nilipiga alafu una hata eti nilipiga mtu mpaka kazimia. Wewe ulipiga mtu akazimia. Mpaka nikakwambia Swaiba kama ulipiga mtu kazimia, wewe onyesha umkali kwa ngumi. Uonyesha kwenye ngumi umkali mpaka ulipiga mtu akazimia. Swaiba kumbe ulibundwa. Waje una alama zote hapa. Alama kwa kupigwa. Alama zote.
Ulibundwa kwa bundo, ulibundwa kwa bundo. Finishing ulipokuja hapa kwangu silikupiga, ulisahau. Mpaka remote haifungi. Hii remote. Nchimami huyo. Alimfanya ulimi nikamwaga remote moja tu, nilipiga remote akajibu nikamla kibao. Alilia mpaka majirani wote wakatoka. Na nikamwambia ukiendelea si kwangu. Mdomo fanya kwengine. Lakini kwangu si kwangu hawezi nifanya mdomo. Mimi siwezi mpandisha live yangu. Yeye na chambe, mimi na chamba. Alafu time ya kukutana mwenyewe ajue mwenyewe nitampata wapi. Mwambie mimi siwezi mpandisha kwa live yangu. Yeye na chambe kwake, mimi na chamba kwangu. Alafu maskani najua tutapatana wapi. Maskani tutapatana wapi? Mimi siwezi ogopa Chimami we. We mama we. We we we. We we we. Mimi hakuna mchezo ambaye naupenda kama ngumi. Mimi napenda kama ngumi. Mimi napenda ngumi. Ngumi. Na ndio maana nikatafuta mwanamume wa kwa akinipiga ngumi nita relax. Nataka mwanamume ambaye, ndio maana bwana wangu akinirusha ngumi nitakaa nitatulia. Lakini siwezi tongozwa na vivulana pia maji maji. Hizo ngumi napenda. Umenisikia? Ngumi napenda. Ngumi napenda. Na ndio maana nilisema mimi Swabrina nikitaka kuolewa afadhali nitafute mwanamume ambaye ana nguvu. Akijanipiga ngumi moja nita relax. Lakini hapa napapenda tumwambie asinipigie simu. Mwambie atatoka kupigia simu. Mwambie asinipigie simu, mimi siwezi mshikia simu yake. Mwambie asinipigie simu, siwezi shika simu zake hata siku moja. Mahali pa kukutana naye nitamfuata tu. Maana kama kazini na kujua anapokaa hata location ninayo, alipokaa yuondoka. Na yeye mwanamke kweli wakati yuondoka alikuwa yuwakimbia kwangu bila kuniaga. Bila ya kuniaga. Mwambie achosege kunipigia simu. Siwezi mshikia simu zake. Siwezi mshikia simu. Umesikia? Siwezi mshikia simu. Huyo msichana na mfadhili wakati yuondoka wafaa uage mwenzako ama usiage mtu. Umeachwa hapa wewe ondoka kazi kuchelewa. Hiyo siku amepaki paki vitu ameondoka. Nikamuuliza vipi eh? Eti naenda kazini anatumia message. Maya, mimi naenda napata jumba. Nikamwambia ole wako. Ole wako. Uondoke kwangu. Na mimi nakuacha ufunguo wangu kabla mimi siko. Ndio utanijua hiyo siku. Ndio akarudi. Aliporudi ndio nikamwambia, sasa alikuwa wanikimbia. Mbona unaondoka kwangu na kunikimbia? Kisa nini? Na wewe wafaa kuondoka, aga mtu mwaya, nakaa na wewe, nashukuru mezi nilokaa, nashukuru Mungu, acha na mimi nikatafute mboro mbele mbele, maana hapo kwangu security ilikuwa haiwezi. Acha nikatafute kwengine mbele mbele. Si alikataa, alikaa alikimbia. Nikamwambia hapa pangu huwezi ondoka bila mimi. Na siku nikikuona hapo umeondoka kwangu bila kuniaga utanitambua. Usinipigie simu Chimami. Mimi siwezi kukushikia simu yako. Nakwambia siwezi kushikia simu yako. Mimi sina haraka na wewe Swaiba. Sina haraka na wewe. Hata ukitaka ID kule. Lazima mimi kwangu jina lipitie kwangu. Sina haraka na wewe. So usinipigie simu. Kana mimi live huko.
Silikuwa ya kusikiza.
Asinipigie simu. Mimi siwezi mshikia simu. Siwezi mshikia simu. Asinipigie simu. Asinipigie simu mwambie. Siwezi mshikia simu. Yes, ana mdomo yeye. Mungu alimjalia mdomo. Mbwa yeye. Malaya wa Katari. Wanaume wote wamewamaliza. Talabati ampita naye. Msudani ankwenda naye. Clean ampita naye. Manager ankwenda naye. Muuza nyama ampita naye. Yeye anipigia simu ya kazi gani? Yeye anipigia simu za kazi gani? Yeye anipigia simu na shida gani? Yes, hana shida na mimi yeye. Mimi ndo na shida na yeye, lakini hana shida na mimi, so asinitafute. Asinitafute mwambie. Mimi ndo nitamtafuta. Na ninapomtafuta yeye mwenyewe nitamjua nitamtafuta wapi. Anapomtafuta najua nitamtafuta wapi. So asinitafute. Yeye naendelee kuchamba. Usimshikie simu. Usimshikie simu.
Mshikia simu kama utaiona. Tena nimsevu vizuri Chimami Mwaya. Mwambie endelee kuchamba. Yeye mahali pa kumpata mimi nitampata tu. Kama mahali nitamshika tu. Lakini hata kipigia simu tuangalia kama hivi, mwamuona? Tuangalia kama hivi. Hatuwezi mshikia simu zake. Mshikia simu. Yeye kama mahali mwambie nitampata. Anataka kazini nitamkinyagia mwenyewe kesho. Sasa siwe na haraka.
Habari watazipata.
Nyinyi si mwataka habari? Sio mwataka habari nyinyi, mwataka ngumi, si ndio? Mwataka ngumi. Hata usifanye haraka. Kazini kwake kwenyewe inaweza mkinyagia. Asiwe na haraka, kazi nilipeleka mimi. Kazi nilipeleka mimi. Kazi nilipeleka mimi. Sasa na haraka gani?
Asiwe na haraka. Au nesha pesa sasa ameanza
Yes, si ashashika pesa ameanza kusave kule kwa mbele ya kujenge. Maana shoga yangu asave kule mbele kujenge ufunge kile kibiashara chako. Usiwe na haraka mama yangu. Kazini nakujua. Na kazini nikupeleka mwenyewe. Nitakufuata kazini. Mwambie nitamfuata kazini. Simshikii simu. Nitamfuata kule kule nilipompeleka kazi. Mwenyewe ndo nitamfuata.
haraka nayo.
Sina haraka na wewe shoga yangu. Kazini kwenyewe nilikupeleka mwenyewe. Sasa una haraka ya nini? Mbwembwembwe ya nini? Mbwembwembwe.
Fanye.
Una haraka gani? Una haraka gani? Usiwe na haraka. Nitakupeleka mwenyewe kazini. Kazini nitaenda mwenyewe, nitakupeleka. Mimi niogope? We.
Akumale.
Eti yuko mlangoni. Kama yuko mlangoni angegonga. Kama yuko mlangoni angegonga. Kama yuko mlangoni angegonga. Kama yuko mlangoni angegonga. Maana mlangoni kwangu wagonga alafu ndo nakufungulia. Kazini nikupeleka mwenyewe. So usiwe na haraka shoga yangu. Nitakufuata yani taratibu, mwenyewe najua nakufuata vipi. Si ulisema mimi na polisi nashikisha watu? Maana nilikuja kushikisha kuma yako huko. Na nakushikisha maana kazi umalaya wafanya sija kushikisha. Wewe sio za kuma kata nishe kushikisha hata siku moja. Wa Sudani ngwale hapa mapapa nisha kushikisha hata siku moja. Nishe kushikisha hata siku moja. Sasa mama yangu, twende, nitakushika hata iweje.
Habari ndogo.
Hii Katari ndogo jameni, Katari ndogo sana. Katari si kubwa. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ninashangaa. Huyu swaiba wangu alipondoka hapa kwangu, si alinyaga vizuri? Akaenda zake kwenda rent kibed space chake. Eh? Kitu kiliomfanya huyu swaiba wangu mpaka awe yoniongelea mimi nini? Simu yangu azima. Saidie chaja. Simu yangu azima. Mbona nafanya hivi? Sikumwalika.
Oh.
Hata mimi nikasema okay fine, achana naye. Hiyo siku akawa live, msichana mwingine akaingia na ghost account. Akamwambia tafuta bwana uolewe. Akaanza waja na fake ghost account, fake account, ghost account. Na mwanamke kweli, mbona uje na account yako? Ama uko Kenya? Uko Kenya ama huna bundle? Ah, nikatatizika. Lakini alikuwa anijui kama niko Katari. Nikamtafuta hiyo siku. Nilipomtafuta nikamwambia Chimami, mimi siko Kenya. Mimi bado niko Katari. Umenisikia? Alafu mambo kuwa wanyongelea kisa mambo ya anniversary, wanichamba, waeka vijembe kwa status, sijui sielewi kama mimi na wewe tulikosana. Kani mimi na wewe tulikosana.
Mimi mwenyewe kieka najiekea tu, namwambia nakujua. Nakujua vizuri sana. Maana wewe ushazoea maneno. Alipotengeza ile video sijui bwana bwana gani, mimi sikumjibu. Kwa sababu gani? Mimi namjua yopenda vita. Yopenda kuchambana na watu, kila mtu lazima atakosana naye. Maana hana rafiki shoga yangu. Rafiki alionayo watu wa Talabati peke yake akupewa kula. Kupika ajui. Nyawe mtu wa Talabati ampe kula peke yake. Muulize na rafiki gani? Rafiki alionaye yeye nani? Rafiki alionaye yeye nani? Nani? Hana hata rafiki moja. Marafiki zake wote walikosana nao. Wewe mtu wa vipi? Ukiona tatizo utasaidiwa na nani? Na ndio maana ile siku ulifikwa na tatizo kule accommodation, ulikuwa hakuna hata mmoja ambaye alikusaidia kwa sababu ya mdomo wako. Shimami, punguza mdomo. Mdomo wa kuponza. Wewe mtu wa vipi wa kukosana kila mtu? Kila mtu akosana naye. Kila mtu akosana naye. Wewe utakaka kwa nana? Wewe peke yako kama kijini. Rafiki yule ongee naye. Alafu shoga yangu wivu. Mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu na marafiki. Mimi napendwa na watu. Mkuja kwangu hutaki na rafiki zangu wote niongee nao. Atakubaki wewe peke yako tu. Kisa. Ukiona mimi mwa sipendi wao marafiki wengi. Sipendi marafiki wengi. Rafiki yangu ankuja kwangu ankuja nisalimia nampikia unkasirika. Wakasirishwa na nini sasa? Kilichokufanya wewe ukasirike kwa sababu ataka wewe peke yako peke yako peke yako. Punguza. Alafu mimi sina haraka na wewe. Sina haraka na wewe. Wivu ndo wa kuuma. Wivu ndo wa kuumiza. Lipa kibedi space chako. Kushia choo na wabangale huko. Kushia jiko na wabangale mchafu mkubwa wewe, maana kule nasikia uoshi. Na kuombaomba vyakula vya wabangale huko. Papurizo wa wabangale ndio unazokula. Mshenzi ulipondoka hapa kwangu sehemu ndio mkonda kama nini. Hiyo filter tuna kuzoom picha. Ana papangu kosha ya kula vitumbua, chapati agwe, mbaazi za nazi, nyama. Shogangu kimwili chote kinkwisha hicho. Kwa sababu hujui kupika. Umbaki matiti peke yake. Matiti ndio libakishwa nao na mdomo. Alafu shogangu ungekuwa na tako wewe Katari tungefanyaje? Alafu nikupe siri moja. Wewe si watomba mkundu eh. Mbona unenepi mkundu anenepa mdomo? Mbona unenepi mdomo? Unenepi mkundu anenepa mdomo? Mkundu watombwa na pia unenepi. Na pia unenepi. Wanenepa mdomo peke yake. Mikundu mko, yani wewe siku ukipiga pumzi natamani hapo ndani pana kamera kachukuliwa. Maana mavi yote ndio atakutoka. Mtoto mdogo hapo ulipo na shimo la mkundu. Kila mtu umempatia mkundu. Kila mtu umempatia mkundu Katari. Na kile kivideo chako ulikuwa tuomba pale Ritaji Hotel, Ritaji Katari, itwaje Ritaji hapa Wakra, niko nacho. Na kivideo chako atombwa pale Ritaji. Wamjua aliyokupeleka Ritaji? Kile kivideo chako ambacho alikuwa atombwa Ritaji, niko nacho shogangu. Pale hotelini. Mkwanda tia t-shirt la mwanaume maana net dress pia huna. Mkwanda tombwa baada kwenda na net dress over net dress ambaye t-shirt ya mwanaume. Niko nacho kile kiitwaje kivideo chako. Niko kwangu mimi si wa kujua, ankaa kwangu. Si wa kujua kwangu. Si yeye wa kujua kwangu, ankaa. Muulize alipotoka Kenya alishukia wapi? Alipotoka Kenya alishukia wapi? Alishukia Ritaji. Na ile Ritaji nilimpeleka mimi. Ule mdomo wake nikamlipia hoteli akaenda Tombo kwa sababu nilikuwa nataka ile video. Ule mdomo wake nimlipia mimi Ritaji hoteli akaenda Tombwa. Akaenda Tombwa kule Ritaji kwa sababu nilikuwa nataka ile video tu na niko nao. Muulize Ritaji hoteli lilipwa na nani? Sisi wa Brenda alikulipia Ritaji hoteli eh. Muulize lilipwa na nani Ritaji hoteli? Si mimi ndo nimlilipia. Akaenda Tombwa.
Ya kusikiza basi.
Haya, hata Nisikiza maana kweli mamangu utanisikiza, shoga yangu, ulitombwa kwa ndani ya hoteli ukatoka peke yako kaja walia. Urongo kweli?
Umejisaulisha.
Wajisaulisha na nini? Uliachwa ndani ya hoteli wewe? Si uliachwa ndani ya hoteli ukaja walia hapa kwangu uko chini. Si ndio uliachana na yule mwana? Basi nikwambie, nilikuwa nataka utombo uchukuliwe video na video niko nayo shoga yangu. Nilikulipia mimi ile hoteli. Hey! Maana nilijua ukiondoka hapa kwangu utaondoka na mdomo. Sasa nilikuwa nataka kile kivideo. Chimame. Utaelewana na nani Katari nzima? Eh? Kina Trisha maskini hiyo siku umeingia live wa mchamba paka Trisha Halid. Wewe waweza Trisha Halid kwa kipi? Mwenzako tako analo, wewe paka ute kigodoro. Wewe utoki paka kigodoro. Wewe utaki paka kigodoro shoga yangu. Ukitembea na kigodoro mwenyewe ukijifanya. Maana tembea hivi soibangu. Banduka banduka. Mjini bila kigodoro uendi.
Bila hanja eh.
Bila uwanja utoki. Yaani wewe kila kitu mpaka utie makeup ndio utoke nje. Nikikwambia twenzetu basi, twenzetu nje. Swaiba hapo kwenye dressing utakatua wazi. Mpaka mwenye nashangaa. Vipi huyu? Ana nini huyu?